Ati saa hii naona ati William Ruto anatafuta Wanjigi. Hiyo nyumba, wacha nikwambie William Ruto, whether you are commander in chief, whether wewe ni mchawi, hiyo nyumba hata huwezi ingia.
Hawa.
Na mimi naambia hao askari, askari analipa sijui 20,000 anaenda kuvunja taya 500,000. Shame on you. This time round 2027 wacha Ruto aende Sugoi, na kama kuna maofu atakuwa nayo, ICC is calling, committee is calling.
Yes.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Na mimi nataka kuambia vijana, especially sisi vijana, wacha tuachane na mambo ya Gen Z. Kama uko 35 and below hadi 18 years, sorry, you must think as a patriot. Si mambo ya kufuata sijui Raila Odinga, si mambo ya kufuata sijui nani. We have a future and we have a country. Na mimi nashangaa zaidi ati saa hii naona the same same people tumekuwa nao mstari wa mbele katika maandamano ya Azimio, katika oversight ya serikali ya Kenya Kwanza, ati saa hii anakuja kusifu Kindiki. The same Kindiki mwenye aliua watu wetu hata wa Azimio, machozi yetu bado hatujajipanguza ikaisha, na unakuja hapa bila hata aibu kusema sijui Kindiki this, Kindiki that. Shame on you. I wish hata ni wewe ungekuwa umekufa.
Hawa.
I wish ungekufa ya mamako akweli analia kushinda kuja kupanguza wengine machozi na mikono iko na pilipili. I wish hata ukufe tukusahau zaidi. Nikimalizia juu na mimi nimesema nitakuwa very brief. Sisi jamii ya watu wa Mount Kenya, nataka kuomba Wakenya wengine juu saa hii katika serikali ikimulikwa, nasikia mkisema ati nyinyi wa Kikuyu, sijui nyinyi watu wa Mount Kenya, ni nyinyi mliweka hii serikali pale. Nataka niwaambie hivi jamaa, marafiki zangu ama na wazazi wangu ambao wataniona, sisi jamii ya Wakikuyu ama watu wa Mount Kenya tulienda pale through democracy, na kila mtu ako na haki yake kupiga kura mahali anahitajika. Na ujue pia sisi jamii ya Wakikuyu, tuongee the fact, tulikuwa tunacheza kitu inaitwa double chance. Kama tungepata Martha Karua, tulikuwa tupate Gachagua, na sasa hii tulipata Gachagua. Wacheni tupeane respect kama viongozi. Na mimi naambia viongozi wetu ambao wako chini ya Gachagua hivi, ambao wamemea pembe, ati wanaona Gachagua, wamezungusha Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta akawachia Gachagua. Hiyo transition ikakuwa very smooth. Gachagua sasa hivi ndiye kiongozi wetu wa Mount Kenya. Ati mtu anaamka saa hii wa Mombi, kijana hata amefanyiwa dowry negotiation na the same same person, hata una aibu kiongozi unajiita MP wa Mount Kenya unakuja kupiga Gachagua as now, wakati sisi tunataka tuungane pamoja ili negotiation ya 2027 tunataka kutoa William Ruto, the same sisi watu wa Mount Kenya tulimuingiza katika State House. Watu kama kuna jamii iko na debt na Wakenya wengine ni jamii ya Wakikuyu kutoka Mount Kenya, na sisi tumeamua under the leadership of Rigathi Gachagua, na nimefurahia sana hata hapa na nimesikia watu wameanza kutune, wamesema sijui Gladys Wanga, sijui nani, sijui Joho, sijui sijui. Sisi watu wa Mount Kenya tunaoneanga mambo 18. Na mimi naambia Rigathi Gachagua hivi, mimi ni mwanaazimio, lakini if chance nipewe chance ni kusupport pale tupate unity, sisi tutoe hii serikali ambayo ulituambia ni mzuri nje, nitakuwa mstari wa kwanza kukupea hiyo support unahitaji. Sisi viongozi wetu wa Mount Kenya tuko na chama mingi, tuko na ingine hata inaitwa Sabina Njeme Wanjigi. Ati saa hii naona ati William Ruto anatafuta Wanjigi. Hiyo nyumba, wacha nikwambie William Ruto, whether you are commander in chief, whether wewe ni mchawi, hiyo nyumba hata huwezi ingia.
Hawa.
Na mimi naambia hao askari, askari analipa sijui 20,000 anaenda kuvunja taya 500,000. Shame on you. Shame on you. Na in fact unafaa ujiulize hiyo tau, hata William Ruto akikwambia sawa, huyu jamaa tumesikizana, juu politics inachange asubuhi na mchana.
Yes.
Hii ukiambiwa hiyo tawa saa lipa, Jimmy Wanjigi ameingia Kenya Kwanza, utalipa na nini? Makende yako. So mimi nataka kuambia askari wetu, as much as unafanya kazi yako, respect watu na respect property. Anderson Bungei, wewe ndio umeplant askari kila mahali. Ati saa hii tukienda ku point our own views, tukienda ku point our own views, au askari una shoot shoot.
So mimi nataka kuambia Wakenya hivi, na kila mtu ako, either you are in government or not, tukubaliane sasa tusipate excitement ati chama yetu ya Azimio ya ODM imepata CSs. Our CSs wataride na policies za Kenya Kwanza na watadance tune ya William Samoei Ruto. So wewe uko hapa, wewe unajisikia ati sijui mmepewa sijui wapi Homa Bay. Pia sisi Wakikuyu ama jamii zingine na si hivyo tu, hata nyinyi tumekuwa na Owalo na wafanyia nyinyi kama jamii ya Luo. So hii mambo unatuambia badi, na tunajua vizuri sana PS ndiye kusema katika ministry, mnarushiwa mahindi, mnawekwa katika kicherenge, mnaambiwa mko katika serikali, lakini PS pale ni Mkale, PS ni Mkale, CS wenu ataride na dance ya William Samoei Ruto. So nataka kumaliza nikisema hivi, in as much as tuko na sahi, tuko na kitu inaitwa political stability, juu hakuna maandamano. Sisi adui yetu ni Kenya Kwanza. Wasikuja kutuoshaosha sijui ati wametupea PS. Joho akilipwa mshahara yake atapelekea bibi yake na watoto wake.
Hey, hawa.
Hii mambo ya kutuambia sijui this, sijui hii politics. Na naomba na nikimaliza nataka kusema hivi. Nimesikia mambo ya Matiang'i na Kalonzo. Tuko mbali zaidi. Last year nani angejua tungekuwa hapa saa hii? Ati baba angekuwa imeingizwa box na William Samoei Ruto. Ati saa hii ati mtu anapata hata guts ya kusifu Kindiki. Mwenye aliulia kijana hapa katika hii uwanja. I wish hata huyo jamaa ameongea mambo ya Kindiki hapa. Hiyo damu ya huyo mtoi imfuate na ifuate familia yake.
Hey, hawa.
Juu ni jambo ya uchungu zaidi.
Yes.
Unakuja kusifu shetani katika kanisa. Unakuja kusifu shetani kanisani.
Impossible.
Shame on you. So Wakenya na vijana, hii nchi tulitafutiwa na mababu zetu na damu. Tusikubali kupatiana na ujinga.
Yes.
2027 tusiseme ati William Ruto, ati sijui William Ruto 10, sijui nani ati Gladys Wanga. Sasa hii Gladys Wanga ni MP wa ni governor wa Homa Bay. Hapa kuna watu wa Homa Bay. Saidi anakulipia rent kutoka nini? So mimi naambia hivi vijana, hii nchi kama ilipiganiwa na damu, tusipatiane na ujinga.
Yes.
2027 hata baba akituambia tuende right, tutamwambia mzee, umefanya mambo mingi katika nchi. Tuachie hii kitu sasa. Wacha tukuonyeshe exit. Baba tulia na tunakurespect, but this time round 2027 wacha Ruto aende Sugoi.
Yes.
Na kama kuna maofu atakuwa nayo, ICC is calling, committee is calling na walitunent zake. Kwa majina naitwa Kenyongo Misheke, kijana kutoka Mount Kenya. Asanteni sana.